Hello, karibu Vivi Kitchen. Kama ni mara yako ya kwanza kutazama chaneli hii, naomba uweze kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Na leo nakuletea upishi wa keki. Upishi wa keki, keki nzuri unaweza kufanya kwa biashara. Na hapo tuna unga na pia kuna mayai, kuna vinegar, Prestige, sukari iliyosagwa. Nimesaga, unaweza kusaga kwenye blender au kwenye kinu, ni utakavyoona. Pia kuna maziwa ya mtindi. Twende pamoja tuweze kujifunza. Kama unavyoona kwenye video hapo, utaweka Prestige yako kwenye chombo chako ambacho utatumia kwa ajili ya kukorogea mkorogo wako. Ni wewe utaangalia unatumia chombo gani. Mimi hapo nimetumia mchapio. Kama utakuwa na mashine ya kusagia basi unaweza kutumia mashine, lakini mimi nitumia mchapio tu wa kawaida. Utakoroga au unaweza kutumia mwiko. Utakoroga hiyo Prestige yako vizuri. Utaikoroga vizuri Prestige yako ilainike vyema, kisha utaweka sukari yako, koroga vizuri. Samahani hapo mchapio wangu naona umetoka kidogo, umevunjika, kwa hiyo sikuweza kuhimili vizuri, nikawa nimetoa. Haya, unatakiwa ukishaweka mkorogo wako vizuri, mchanganyiko wako wa Prestige pamoja na sukari, unatakiwa upige kabisa mchanganyiko wako hadi uvimbe, yaani mchanganyiko uweze kufura vizuri kabisa na sukari yako iweze kulainika vizuri. Ndio maana nashauri kama unatumia mchapio kama wa kwangu ama mwiko, basi hakikisha unasaga ili usiweze kutumia nguvu nyingi sana au ukatumia muda mrefu kusaga, kuchanganya ule mchanganyiko wako wa sukari na Prestige. Kwa hiyo unatakiwa upige vizuri kabisa mchanganyiko wako wa sukari na Prestige uweze kuvimba vizuri, na kadri unavyozidi kukoroga basi wewe mwenyewe unaona kabisa unaanza kujaa na ile hali ya sukari inakuwa inapotea, kwa hiyo inalainika. Baada ya hapo ukishapiga vizuri, umeshaona pameshalainika vizuri mkorogo wako, basi utaanza kuweka yai moja moja kutokana na idadi ya mayai. Basi utaanza kuweka yai moja, unakoroga, unaweka yai moja, unakoroga, unaweka yai moja, unakoroga hadi pale mayai yako yatakavyoisha. Upishi wa keki ni mzuri sana, unaweza kufanya kwa ajili ya biashara ama ukatengeneza tu kwa ajili ya kuwafurahisha nyumbani. Labda kuna mtoto ana birthday, baba, mama, kaka, vyovyote vile. Kwa hiyo ni wewe utakavyoona kwamba unapika kwa namna ipi. Kwa hiyo unaweza kufanya kama biashara ama ukafanya tu kuwafurahisha nyumbani, kwa sababu ni vitu kama adimu hivi, unajua. Kwa hiyo ukiwapikia watoto basi wanaenjoy pia kwamba keki imepikwa nyumbani. Jifunze uweze kutengeneza, anzia hapa hapa. Unaweza kuanzia hapa hapa ukaanza kujifunza taratibu, na mwisho wa siku ukawa mfanyabiashara mkubwa wa keki. Jitume, usisubiri kutumikishwa. Anza kufanyia wazo lako kazi vizuri kabisa uweze kufikia ndoto zako. Usisahau kwamba natoa mafunzo WhatsApp ya utengenezaji wa ubuyu wa vipande, ubuyu wa Zanzibar, ubuyu wa kawaida, karanga za mayai. Natoa mafunzo hayo WhatsApp. Unaweza kanitafuta kwenye namba unayoiona hapo, ukaniambia kwamba unahitaji aina gani ya mafunzo uweze kujifunza. Na mafunzo haya yamewasaidia watu wengi sana, wamejifunza kutoka kwangu, wanatengeneza bidhaa. Na unga huo tutaanza kuweka kwa kuchekecha unga wetu, Na hapo unga ulishachekechwa mara ya kwanza, lakini unavyoanza kuweka unaweka kuchekecha alafu unakoroga. Na huu unga tutaweka kwa awamu, tutaweka awamu ya kwanza, tutakoroga, alafu kisha tutafuata maziwa, tutakoroga, tutaweka unga tena, tutakoroga. Hatua hii unaweza kutumia mwiko, tumia mwiko, na pia usitumie nguvu kubwa sana kwa ajili ya kukoroga huu mchanganyiko, maana unaweza kaua nguvu ya baking powder iliyowekwa. Kwa hiyo endelea kukoroga mchanganyiko wako kama ambavyo unaona hapo kwenye video. Koroga mchanganyiko vizuri, tia maziwa,
Keeps me high.
endelea kukoroga. Baada ya hapo ukishakoroga utaweka tena unga, utakoroga. Vitu hivi ni vya kawaida, lakini unaweza kuvifanya kama biashara na ukajipatia kipato. Unaweza ukauza mtaani kwako, kwenye maduka, stendi za magari na kadhalika. Ni wewe tu utakavyoamua kujiweka kwamba unataka kutafuta kipato chako wewe mwenyewe. Na raha ya maisha bwana, upate kipato chako, basi utafurahia sana maisha. Kwa hiyo jitume, jitume kwa 100%, kwa sababu hakuna mtu ambaye amebeba maisha yako. Maisha ni ya kwako wewe mwenyewe, ndio mwamuzi wa maisha. Kwa hiyo usikubali kuishi kama jinsi ambavyo ulivyo hapo. Anza kuwaza mabadiliko ndani ya maisha yako. Usibaki kuwa mtu yule yule kila siku. Jitofautishe na watu. Endelea kukoroga mkorogo huo. Mkorogo wangu huo unaendelea kukoroga
I hope you still want me. I hope you
hadi pale utakapoisha ule unga pamoja na maziwa. Naweka tena maziwa na koroga.
The night's ever fading. It's time.
Baada ya hapo tayari nishaweka maziwa, na mimi niliishia hapo mkorogo wangu ukawa hivyo. Kwa hiyo unaweza kaongeza maziwa kidogo kama unahitaji mkorogo mwepesi kidogo, unaweza ka nani hapo ukaongeza. Baada ya hapo nimeandaa tini zangu, nimeweka Prestige pamoja na unga ili kuweza kurahisisha ule mkorogo wangu usiweze kung'ang'ania kwenye tini. Baada ya hapo nitamimina kwenye tini kama ulivyoona. Na hapa nimeandaa sufuria ambayo ina mchanga ndani na nishaiweka muda mrefu kwenye moto ambaye ni mdogo. Kwa hiyo nimeshapata moto tayari, naenda kuweka sufuria yangu, naenda kuweka tini yangu ambayo ina mkorogo ndani ya sufuria. Na hakikisha umeweza kufunika vizuri na mfuniko ambao hauwezi ukatoa hewa au ukaingiza hewa. Kwa hiyo jitahidi sana. Na pia hakikisha moto ni wa kawaida ili usiweze kuunguza keki yako. Fanya biashara yako ya keki ukianzia nyumbani kwa kutumia malighafi za kawaida kabisa, na inawezekana kupika keki kwa kutumia mkaa. Na hapo mimi sufuria yangu ilikuwa ndogo, kwa hiyo nimepika kwa awamu na nilimimina kila tini na mkorogo wake na nikaufunika. Baada ya hapo nilivyomaliza nyingine ilivyoiva nikaweka nyingine tena. Basi jitahidi na hakikisha unavyoweka ule mkorogo wako ndani ya tini, basi wakati unaenda kuoka ipige pige kwa chini ili kuweza kutoa ile hewa ambaye iko ndani. Tumia mikono yako kujiajiri, tumia jiko lako na ligeuze kuwa kiwanda, jipatie kipato. Jiamini na uweze kuthubutu. Jitume, kwa sababu maisha hakuna mtu ambaye amekubebea, maisha ni yako mwenyewe. Kwa hiyo waza yale ambayo ni mazuri uweze Kufikia kipato chako ambacho unakihitaji ndani ya maisha yako. Asante sana kwa kuendelea kutazama chaneli hii na kupongeza, na pia kama ndio mara ya kwanza basi nakuomba uweze kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Na wewe ambaye ni mwenyeji na kupongeza na hongera sana, endelea kujifunza. Asante.